Anza kufanya matendo mema. Haleluya. Badilika, uanze kufanya matendo mema. Shetani hashituki na maombi yako. Shetani anashituka na matendo yako. Haleluya. Hashituki na maombi yako. Nenda kaombe, alafu onyesha maombi yako na mimi nionyeshe matendo yangu. Utakuta mimi lazima nishinde. Nenda kafanya matendo mema. Haleluya. Fanya matendo mema unayehimizwa. Fanya, fanya, fanya kila siku. Utaona Mungu atafanya. Maombi ya matendo ni maombi makubwa. Nilizungumza siku kuna maombi aina mbili. Kuna maombi ya kutamka, haya ambayo tumezoea kila siku. Kwa jina la Yesu umeshindwa, pepo mchafu umeshindwa. Haya maombi hayana nguvu kama ukiwa na matendo mema. Haleluya. Ukiwa na matendo mema, ukienda kuomba kwa maombi ya kutamka, dakika moja tu, shetani anajua kwamba hii amri inatoka kwa nani? Kwa mtu mtakatifu. Mtu mtakatifu ni mtu mkamilifu mwenye matendo mema. Anasema katika Mathayo sura ya 6, anasema nuru yenu, sura ya 5, nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu, sio maneno. Haleluya. Wapate kuya. Hivi nani ameona hilo somo atusomee? Mathayo sura ya 5 Mathayo, sio? Kitu kama hicho. Hebu nendeni msiandike kwanza, nenda mkaangalie kwanza. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu wote wapate kuyaona matendo yenu mema. Haleluya. Wamtukuze nani?
Mungu.
Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wakorinto, Paulo akasema hivi, mmekuwa viumbe vipya, si ndio? Ya kale yamefanya nini? Tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamefanya nini? Hebu muangalie mwenzako, mwambie ya kale yamepita. Nataka nimalize nianze maswali. Ya kale yamepita? Muulize mwenzako, ya kale yamepita? Au wewe sio kiumbe kipya? Basi sasa mmekuwa viumbe vipya. Ya kale yamefanya nini? Na sasa ni mapya. Lakini uchoyo ni ule ule. Haya ni mapya hayo. Uchoyo ni ule ule, hayo mapya. Rafiki zako wanaolala njaa pale nyumbani karibu na wewe tu, tunawaona kabisa wewe. Tunajua kabisa kwamba unashuhudia kabisa. Watu siku hizi wanalala njaa. Unashuhudiaga kabisa, si ndio? Lakini wewe kiumbe nini? Wewe changanya. Kiumbe ki? Asemeni vizuri. Kiumbe ki? Uchoyo mpya. Kila kitu ki? Mungu atusaidie sana. Mungu atusamehe sana. Atusaidie kweli kweli, kwa sababu hatuwezi. Tumjue kwanza Mungu atuongoze tunataka kufanya nini juu ya haya, kwa sababu Mungu anachotaka sisi tuwe pamoja na yeye. Biblia inasema kwamba nirudie tena kwa wale mliochelewa. Biblia inasema kwamba watu wawili hawawezi kutembea pasipo kupatana. Watu wawili hawawezi, wewe na Mungu hamwezi kutembea bila kupatana. Lazima mpatane, mshirikishane maisha yenu na mambo yenu yashirikishwe kama vile wanandoa wanavyoshirikiana ndani ya nyumba, na ndivyo Mungu anataka ushirikiane naye hivyo hivyo. Lakini kuna tatizo kubwa ambalo linatokea kwamba watu hawahitaji kushirikiana na Mungu wao, wanahitaji kujishirikisha wao wenyewe. Wamejishirikisha wao wenyewe. Umekuwa mjanja kwenye maisha yako, sawa, mimi sikatai, lakini yule ambaye ni karibu na wewe, jirani yako, Biblia inasema jirani yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza hapa, jirani wa kweli wa sasa ulio naye wewe ni Kristo. Ndio maana hata ukijikwaa unasema Yesu wangu, maana yake ni jirani yako, lakini hujamshirikisha lolote ulio nalo. Ni baba yako, lakini hujamwambia chochote ulicho nacho. Umekuwa ni mtu wa kulalamika tu. Mungu, mimi naumwa, mimi naumwa, nateseka. Mungu, mimi na maskini, mimi siwezi, mimi Mungu uliumba maskini na yaani umekuwa mlalamikaji. Geuka leo, geuka, acha kulalamika, anza kufanya matendo mema. Haleluya! Acha kulalamika. Akisema kutoa, kutana naye kwenye kutoa. Mwambie sasa, Mungu ulisema kwamba nikujaribu, leo nimetoa, nataka nione unafanya nini. Maana ulisema nikujaribu, hapa sinyamazi, nimetoa sasa. Nenda kwenye matendo. Wamekuambia maneno yameisha, umezungumza maneno mengi muda mrefu, umeongea maneno mpaka na mengine yanashindikana kusikilika. Hebu anza matendo. Haleluya. Mathayo ile nuru yenu iangaze, kuna mtu ameiona? Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu nini? Wamtukuze, sio maneno. Mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, Akakwambia kwenye matendo 0 jumlisha o. Yaani hii ni tatizo kabisa. Wewe umeokoka sawa, sisi hatuna shida na wewe. Unaomba sana sawa, hatuna shida na wewe. Lakini tunataka kuangalia matendo. Ukisoma katika kitabu hicho hicho cha Mathayo sura ile ya 7, anasema vizuri sana. Mathayo sura ya 7 anasema ndiposa mtawatambua kwa matendo yao. Haleluya. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Hivi kuna mtu anaenda kuchuma zabibu kwenye mwiba? Akasema hamna. Hivi kisima kimoja kinaweza kutoa maji machungu na maji baridi? Wakasema hapana. Sasa wewe mbona unafanyaga hivi? Yesu akawaacha na swali hilo, na mimi niwaache na swali hilo. Kama unaweza kwenda kuchota maji ukapata ladha ya machungu na ya baridi, basi na mimi nakushukuru sana, kisima hicho na mimi unionyeshe. Sawa? Lakini nataka nikwambie kwamba matendo ndiyo kitu cha msingi. Timotheo anaambiwa na Paulo kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika, sio wa kuonyeshe, kujionyeshe. Haleluya. Ukisubiri kuonyeshwa hutaonyeshwa. Ujionyeshe kuwa umekubalika. Mtendakazi usio na sababu ya kutahayari, mtu usio na wasiwasi, jitahidi kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jionyeshe kwamba wewe ni nani. Jionyeshe ili Mungu akutumie. Anataka ujionyeshe kwa watu kwamba wewe ni nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ndio kitu cha kujionyesha wewe. Huyu Dorcas alikuwa anatoa usiku. Eti wapendwa, Dorcas alikuwa anatoa usiku. Wengine alikuwa anasoma juzi, mkono wako kushoto, mkono wako kushoto usijue, alikuwa anaficha. Wangejua. Wangejua. Ndio maana nikasema kwamba mmehubiriwa sana maandiko. Lakini hebu mwe mnasikiliza tafsiri ya maandiko. Haleluya. Tafsiri ya maandiko huja na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tafsiri ya maandiko huja ya kweli yenye mafundisho ya matendo. Ukiwa na matendo mema utashangaa wewe ni wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna anayekuzidi wewe katika ulimwengu huu. Hakuna anayekuzidi wewe, hayupo duniani hapa. Hakuna anayezidi nguvu ya Mungu uliyokuwa nayo wewe, hakuna duniani hapa. Wewe ulipo hapo ni wewe peke yako, una uwezo wa kufanya yote unayoyataka wewe peke yako, ila tatizo ni matendo tu, ni wewe tu. Acheni ni ile moyo wa kupeana moyo. Mungu aliwapa wengine karama kupeana moyo kule. Kule kupeana nini? Kutiana moyo. Yesu anasema na ishara hizi zitafanyika kwa wote waaminio. Alafu Paulo anakutia moyo. Kuna wengine ana karama, wana vipawa, alikuwa anakupeana moyo. Mwenyewe mwenye minazi anasema hivi, mwenye minazi mwenyewe Yesu anasema hivi. Anasema kwamba na ishara hizi zitafuatana kwa nani? Na ishara zinafuatana hawa na hawa. Alisema wenye karama, wenye huduma, nao wanafanya nini? Ina maana akawatia moyo wale ambao wanashindwa kuamini, akawatia moyo. Kuna karama, Yesu ni yule yule. Kuna upendo, Yesu ni yule yule. Wengine karama ya kufadhili, wengine wow. Hapa nikwambia ukweli, kitu cha kweli ni lazima kifanyike kwa matendo yako. Haleluya. Ukishindwa kutenda, Mungu huwaga anaangalia matendo. Ukishindwa kutenda matendo ya kimungu, yeye anachofanya unapoomba, Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwake. Anageuka huko, anajua vitu kelele. Jana silimwambia atoe, hakutoa huyu. Sasa si kelele hii. Au nini? Debe hiyo. Anasema malaika, hebu nenda kaangalie kwa debe au. Bwana naomba, bwana Mwanza pale naomba, amepiga magoti kabisa naomba, sema wewe hili debe hili, sema wewe sio debe, anaomba mzee Mwanza yuko pale amepiga magoti, sema kelele ile. Peleka hata kitu kwenye bati kweli kagonga, alafu ashituke aache kelele zake. Jina la Yesu. Jina la Yesu, angalau kelele imepungua. Kwa tusaidie sana. Kama mzaa hivyo, lakini nakwambieni ndivyo anavyotuona Mungu. Anataka matendo, anachotaka nini? Anataka nini? Anataka nini? Msije mkasema mbinguni sijawaambia. Usikazane sana na maombi, kazana na matendo kwanza. Utakesha, utafanya kila kitu, lakini matendo yako yakiwa mabovu, Mungu hakuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizungumza kuhusu habari ya kutoa. Tulipokuwa tunazungumza kuhusu habari ya kutoa, tukasema kwamba watu wengi wanafikiria kwamba asipotoa anamkomoa mchungaji au anakomoa kanisa au anakomoa kitu gani. Kumbe anajikomoa yeye mwenyewe kama anataka uzima wa nini? Wa milele. Nimetumia mfano huu mara nyingi, lakini leo acha nitumie kwa mara ya mwisho. Nilisema hivi, kama mkono utamega chakula halafu utakataa kupeleka mdomoni, Njaa itakuta mwili mzima, mwili mzima utakufa, na mkono uliokataza chakula utafanya nini? Kama mdomo utapeleka ukakataa kupeleka tumboni, mdomo ukaendelea kutafuna tu. Sasa tumbo wewe simezi, nione utaishije. Mimi simezi kwanza leo, sitoi umeze. Ah, nakwambia tumbo halitapata chakula na itakachotokea ni mauti, utakufa na tumbo na mdomo utakufa na tumbo itakufa. Na ndivyo tulivyo katika habari ya Roho Mtakatifu. Usipoamua kutoa sadaka yako kwa ajili ya Mungu, kitakachotokea ni hiki kwamba kazi ya Mungu itakufa na wewe utakufa. Hivi sijui mnanielewa? Nirudie tena. Kazi ya Mungu itakufa na wewe utakufa. Watumishi wa Mungu wanapokimbia kimbia, ngoja nizungumze haya, labda nyinyi mnafikiria kwamba tunaogopa kusema. Ngoja tuseme. Wanapokimbia kimbia kujitafutia, wanaenda kutafuta na mengine, wanakuja kukulisha mengine. Hapa mnanielewa? Wenye dini mbili mmeelewa? Wanapokimbia kimbia kutafuta, wanakimbia kimbia kutafuta, si ndio? Wanatafuta na mengine, wanawaleteni na mengine. Wana manabii walikuwa wengi sana, wamekaa pamoja. Labda hiyo hadithi ni wapi? Walikuwa wamekaa pamoja wana manabii. Njaa ikaja. Mtumishi wa Mungu Elisha yuko madhabahuni anaendelea kuomba, wala hana shida, anaendelea kuomba. Watumishi wale wana manabii wamejificha sehemu, hawana chakula, hakuna mtu anayeletea chakula. Walichokifanya, watatu wanne wakatoka cha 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 cha, wakaenda wakachuma matango pori, wakayaleta kwenye nguo. Wasomi wa Biblia, ilitokea nini? Wakaja wakayachanganya na unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakayakatakata, wakayaweka na unga kidogo, yaani mambo safi kabisa. Wakionja, lakini walipoonja wakasema, mtumishi wa Mungu, kifo kiko kwenye sufuria. Haleluya. Tutaanza kukimbiana kanisani. Nasikia hapa hakuna upako, ngoja twende, hakuna upako. Kumbe upako ulipata wewe mwenyewe kuutolea. Wewe mwenyewe ungejitahidi kutengeneza upako. Upako unatengenezwa. Upako ni matendo, unatengenezwa. Mnaweza kutengeneza mchungaji wenu akatengenezeka akawa na upako kuliko mnavyofikiria. Nataka niwaambie kabisa, kwa sababu ataanza leo hii. Unafahamu kwamba tunaweka zile bahasha pale pa fungu la 10, anaanza kusimama moja moja. Mungu, umemwona Ibrahimu ametoa shilingi kadhaa, kwa nini kipato chake kiwe shilingi 10,000? Nataka kiwe na 100,000. Msaidie Mungu. Anakuja kwa huyu, anakuja kwa huyu, anakuja kwa huyu. Ataondoka leo? Ataondoka kwenda kutembea huyu? Nyinyi mko 70 hapa. Ataondoka kutembea huyu? Ataondoka eti baba, utaondoka kweli? Unaomba mmoja mmoja, utaondoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho unashangaa unabarikiwa, kesho kutwa anakuja tena anaanza moja mmoja, anaomba moja moja, anaomba moja moja mpaka mwisho. Tayari upako unatengenezeka, maana yuko magotini muda wote. Haleluya. Lakini msipofanya hivyo, kitakachotokea tunakwenda kutafuta, tukikutana na matango tutaleta. Na usituulize. Mungu atusaidie sana. Shangilia Yesu kwa makofi basi. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Jitahidi kutenda matendo mema ili umjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Haleluya. Ukimjua Yesu Kristo vizuri, ukimjua Mungu vizuri, utafanya yote wala hutalazimishwa. Haya nilikuwa naongea ya wiki iliyopita. Haleluya. Twende kwenye maswali, maana wiki iliyopita